Mswada wa makosa ya jinai mtandaoni umelenga kuyabainisha makosa yanayofanyika mitandaoni na kuweza kuya criminalize. Sasa kwa Kiswahili neno criminalize sijaelewa linakuwa likoje, lakini ni wengi wanachukua kama ni uhaini mitandaoni. Kwa hiyo mswada huu umetungwa kwa malengo hayo, ambapo kwa upande wetu sisi kama wadau wa mitandao tunachukulia kwamba ni jambo jema, kwa sababu tunao watu wengi wanaofanya makosa mitandaoni, na ilikuwa ni haki kabisa kwa serikali kuanza kuchukua jukumu la kuweza kuweka sheria zinazosimamia masuala ya mitandaoni. Lakini baadhi ya watu wanadhani kwamba sisi tunapinga mswada huu kwa ujumla. Hapana, sisi tunapinga baadhi ya vipengele ambavyo tunadhani ni kandamizi na vikija vikatumiwa na kiongozi ambaye si muungwana kwa nchi yake. Sasa mswada huu wa cybercrime unaonekana kwamba unabana kabisa haki ya kupata habari, kwa sababu unazuia wale ambao wanapata taarifa kuweza kupata taarifa kutoka kwa source, kwa sababu wamiliki wa mitandao au waendeshaji wa mitandao ya simu wanatakiwa kutoa taarifa za yule ambaye anakuwa ametoa taarifa ambayo yawezekana watawala hawakuipenda. Hakuna mtu anayependa kukutana na uongo mtandaoni. Lakini sasa pale tunapokuja kufanya kwamba anayeweza kujustify upi ukweli na upi uongo anaweza kuwa ni waziri, tunarudi nyuma sana kama nchi. Sasa tunapofika point tukaanza kuzuia hadi watu wenye umri wa zaidi ya miaka 18 kuweza kuona maswala ambayo ni ya ngono, nadhani tunakuwa tunakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi lengo letu kwamba sheria iwepo, lakini tunacholalamikia wadau walio wengi, hasa wananchi wanaotumia simu za mikononi, wanaotumia kompyuta, hawajashirikishwa, ambao ni zaidi ya watu milioni 20. Kwa hiyo tunachokilalamikia ni siku tatu kukimbiza kupitisha mswada. Mswada wenyewe mnaona ulipitishwa saa 5 usiku. Tunadhani kuna tatizo. Lakini sasa hasara yake ni kwamba kitu ambacho wananchi wenyewe ambao unataka kuwatungia sheria hujawashirikisha, mmechukua baadhi ya watu ambao ninyi mna uhakika kwamba ni watu wenu wa karibu, mnawaambia kwamba ni hivi na hivi, ndani ya siku tatu mmepeleka bungeni, mmefanya nini na mmepitisha. Tunadhani ni tatizo, kwa sababu kwa asilimia kubwa hata wewe labda naweza nikikuuliza kama ulikuwa umeusoma huo mswada kabla hata hujasoma bungeni, inawezekana ulikuwa hujui. Na ulichokuwa ukikijua ni kwamba labda itadhibiti watu wanaoweka picha za labda ajali mitandaoni, itakuwa imetusaidia kwa kiwango hicho, itakusaidia, lakini kwa kiwango kingine itaminya haki yako ya kupata habari.